Sisi mwaka huu sisi tunafuzu, tunaenda nusu fainali. Sababu ni zifuatazo. Kwanza, Simba ya mwaka huu ndio Simba pekee iliyoruhusu goli chache kuliko Simba yoyote unayojua wewe ya misimu sita. Simba ya msimu wa mwaka jana iliruhusu mpaka tunaingia robo fainali imeruhusu goli 14. Iliruhusu goli 5 na AS Vita, iliruhusu goli 5 na nani? Na National Al, unakumbuka? Iliruhusu goli 2 tena ugenini na JS Saoura. Ikaruhusu goli 1 hapa na JS Saoura 13. Ikaruhusu goli 1 na AS Vita tena hapa. Tulishinda 2-1. Goli 14. Simba ya msimu wa 21 wa 21 22. Simba iliruhusu goli 4 na Kaizer Chiefs kwenye robo, sio kwenye makundi, iliruhusu goli 1, sawa? Iliruhusu goli 1 na nani? Na Plateau. Umeelewa? Ikaja ikaruhusu goli 1 hapa na nani? Na nani? Na AS Vita. Si 4-1 tuliwafunga. Umeelewa? Iangalia ile Simba ile. Iliruhusu goli hizi kama Simba hii. Chupu chupu Simba iende nusu finali. Kaizer anatupiga 4, ni uzembe umefanyika ugenini kwa sababu target yetu tulikuwa tushaivuka ya robo finali. Target ilikuwa robo finali. Kwa hiyo nusu ilikuwa ni bonus. Tumeenda tumerelax, viongozi wamerelax, wachezaji wamerelax, tukafungwa 4 ugenini. Tukaja hapa tukampiga 3, tofauti ni goli hili. Umeiona hii Simba? Ndio Simba sasa ya mwaka huu. Simba ile ya Wydad nayo tuliocheza na Wydad, iangalie imeruhusu goli ngapi? Goli 6 peke yake tumeruhusu na Raja Casablanca. Katupiga nje ndani goli 3-3. Si ndio? Tukaruhusu goli 1 na Uloya, tuliruhusu goli 7. Lakini Simba hii ya Benchika imeruhusu goli hizi. Moja aliruhusu kina Matola na Kadena mechi na Aseki, moja akaruhusu Benchika wapi? Ugenini. Ale zote ugenini. Yaani ile na Wydad ile mimi nahesabu ile kama sare. Kwa sababu goli lile ni la refa, mpira umeongezwa dakika 3, dakika 93 mpira utakuwa uishi. Refa kaongeza 3 za kwake, Simba anafungwa goli dakika 85, dakika 95. Lakini ile mechi leo ilikuwa sare, lakini mechi na Jwaneng Galaxy bila bila, tumetoka na clean sheet. Tunakwenda mechi na nani? Na ASEC Mimosas bila bila. Simba haijaruhusu goli kule ugenini, imeruhusu goli mechi 3, imeruhusu goli 1. Simba hii. Kwa Simba hii imeruhusu goli 2, lakini mwangalie Yanga. Yanga karuhusu goli ngapi? Ugenini peke yake Yanga karuhusu goli 4, goli 5 ugenini. Karuhusu goli 3 na nani? Na Belouizdad, karuhusu goli 1 na Medeama, karuhusu goli 1. Mechi zote za ugenini Yanga anaruhusu magoli. Wewe unaendaje nusu hapo? Kwa Yanga ameruhusu goli 6, Simba ameruhusu goli 2. Yaani katika hizi timu 8, timu iliyoruhusu magoli mengi ni Yanga peke yake. Na ndio timu ukizipanga zile timu namba 1 kwa point na magoli, Yanga ndio inashika nafasi ya 8, Yanga ndio ya mwisho. Na Yanga msimu huu amefuzu, kuna watu kwenye makundi mengine wana pointi 9, hajaenda, yeye Yanga ana pointi 8 kaenda, na maana kundi lao ni very easy. Umeelewa? Kwa hiyo ndio Simba ya mwaka huu. Kwanza imeruhusu magoli machache, magoli 2. Alafu pili ya Simba hii, umeelewa? Imetoka na clean sheet 2 ugenini. Simba hii kwanza ina benchi la ufundi bora. Simba hii ina magoli mengi, magoli 9 Simba hii. Umeelewa? Simba hii ina wachezaji wengi wenye experience kubwa. Unapomzungumzia Miquissone ana medali ya kafu kashavaa. Hawezi kukubali Simba aishie robo. Kipindi kile Miquissone alikuwa hata robo hajacheza, ndio kwanza anacheza Simba.
Mwalimu Miquissone kavaa medali ya kafu wapi?
Kaivaa na National Rally. Msimu wa kwanza anaenda National anachukua kombe. Nusu finali Miquissone anaingia dakika 60. Anatoa assist ya goli la 4, anafunga Pestau. Umeelewa? Nusu finali. Finali wanaenda wanashinda 2-2. Kwa hiyo Miquissone yupo. Msimu uliofuata ndo akacheza nusu msimu, akatoa timu anaiacha iko robo finali, anaenda makundi. Ndo akaikosa ile, wakalikosa lile kombe, alifungwa na Wydad 2-2. Kwa hiyo kavaa nini? Kavaa medali 2. Amevaa medali ya nini? Umeelewa? Amevaa medali ya nini? Medali ya kafu ya dhahabu na amevaa medali ya mshindi wa pili. Alafu tuna Fabrice Ngoma nusu finali ameshacheza na Raja Casablanca ya klabu bingwa. Ameshacheza finali ya shirikisho akiwa na nani? Na AS Vita. Ukizungumzia Shomari Kapombe Tshabalala, hawa ni wachezaji ambao washacheza robo finali hii ya 5. Hako tayari kwenda tena. Chama ana robo finali 5. Manula ana robo finali chungu mzima. Unapomzungumzia Ayoub Lakred ni golikipa anatoka ligi namba 1 barani Afrika, Morocco, na ameipa ubingwa nani? FAR Rabat.
Kwa hiyo wachezaji wote ni full experience. Kibu Denis ana robo finali mbili, klabu bingwa moja shirikisho. Hakuna mchezaji mdogo. Leo hadi Chasambi naye tayari kwenye profile yake, yani Chasambi sasa hivi ana robo finali ya klabu bingwa. Sasa uone kama Simba ni timu inayokuza CV. Karabaka naye Jobe, umemwona Jobe? Si nimesema Jobe hafungi. Juzi kafanya nini? Sisi ni watu wa mpira, sisi hatuongei sana. Umeelewa? Sisi yani not talks, sisi ni action only. Ndio watu wa Simba tulivyo, sisi tunaongea kwa vitendo. Sisi hatujinasibu, hatuibrand timu yetu kama Yanga wanavyojibrand. Wamefuzu tu wanakuambia Yanga ndio timu pekee East Africa. Imefuzu eti ikiwa na mechi moja. Na wakati Simba mwaka jana anafuzu ikiwa na mechi moja, hatujacheza na Raja nyumbani kwao, si tayari tushaenda nini? Robo finali. Na kama tungekuwa tujaenda, tumefungwa 3-1 kule. Tungeenda. Simba ndio timu pekee iliyoweka historia ya kufuzu ikiwa na mechi nne Afrika mpaka leo hamna mtu aliyeweka historia hiyo. Tunaenda na AS Vita msimu wa 21 22. Na AS Vita tumeshinda 1-0. Tukaja hapa tukacheza na National tukampiga 1-0 pointi 6. Tukapandisha juu Sudani, tukaenda kutoa draw na El Merreikh na Sodinabi ndio coach. Pointi 7. Tukageuza naye El Merreikh tukampiga hapa 3-0. Tukawa na pointi 10 tushafuzu. Bado mechi na AS Vita nyumbani, bado mechi moja na National ugenini. Sasa wewe unaambua Yanga eti ndio timu pekee imefuzu ikiwa na mechi moja, wakati Simba mwaka jana kashafanya hivyo na mwaka juzi ameshafanya hivyo akiwa ameshafuzu na mechi mbili mkononi. Yaani mechi nne Simba kashafuzu. Na tunaongoza kundi mbele ya National. Yanga alishawahi kuongoza kundi mbele ya National. Sikashindwa, si alikuwa naye, kwa nini asiongoze kundi?